Mshtuko, Morrison afukuzwa kambini Yanga. Imefichuka kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Mghana ametibua mambo ndani ya Yanga na kupelekea kufukuzwa kambini na kocha mkuu wa timu hiyo. Unajua ilikuwaje? Mchongo mzima uko hivi. Kigogo mmoja wa Yanga amefichua kuwa katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao Morrison alitolewa dakika 68, ambapo kutokana na mabadiliko hayo Morrison alimgomea kocha huyo na kusababisha kocha huyo akasirike na kumuondoa kikosini kwa makosa ya utovu wa nidhamu na kumkata asilimia mshahara wake. Huu ni mwendelezo wa staa huyo kufanya matukio ya utovu wa nidhamu ambapo imekuwa ni vigumu kwake kucheza michezo mfululizo bila kukutana na changamoto za utovu wa nidhamu. Ikumbukwe hivi karibuni Morrison alikumbana na sakata la kufungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa michezo mitatu na kulipa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kumkanyaga mlinzi wa Azam FC Lusajo Mwaikenda. Ikumbukwe kuwa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amekuwa akisimamia kwa uzito mkubwa masuala ya nidhamu na aliwahi kumpiga benchi nyota ya kimataifa Burundi Saido Ntibazonkiza kwa takriban mechi 8 mfululizo baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu mbele yake. Inaelezwa sababu kubwa ya Morrison kuondoka Simba ilikuwa ni masuala ya nidhamu, ambapo aliwahi kuondolewa kikosini na ofisa mtendaji mkuu wa Simba CEO Barbara Gonzalez kwa kosa la kutoroka kambini bila ruhusa na kulazimika kuandika barua ya kuomba radhi. Tukio jingine ni lile la kuvua nguo kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Yanga na kufungiwa michezo mitatu na faini. Akiwa Simba, Morrison pia alishutumiwa kwa kuwa mchezaji wa kuchagua mechi hususan zile kubwa za kimataifa. Kutokana na mwenendo wake, huenda Morrison akawa anajiondoa mwenyewe kwenye mipango ya kocha Nabi kutokana na misimamo ya kocha huyo kama ambavyo ilitokea kwa Ntibazonkiza. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Mayele tuzo inamhusu. Weka kando suala la mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele kuwa namba 1 kwenye utupiaji wa mabao ndani ya ligi kuu bara msimu huu. Rekodi zinaonyesha kuwa nyota huyo akatupia mabao 7 kwenye mechi 3 mfululizo. Mayele alianza kuwatungua Singida Big Stars uwanja wa Mkapa alipofunga mabao 3, yani hat-trick, wakati timu hiyo ikishinda mabao 4-1. Ilikuwa Novemba 17, 2022. Kisha akawatungua mabao 2 Dodoma Jiji, Yanga ikishinda mabao 2-0 ugenini uwanja wa Liti Singida. Baada ya kumalizana na Dodoma Jiji Novemba 22, shughuli ilihamia uwanja wa Mkapa. Novemba 26 akawatungua Mbeya City mabao 2, Yanga ilishinda mabao 2-0. Kwa mwendo wa Novemba, tuzo ya mchezaji bora ligi kuu bara inanukia kwenye mikono yake, huku kocha bora wa Novemba akitajwa kuwa ni kaimu kocha mkuu wa Azam Kally Ongala, ambaye ndani ya mwezi huo mechi alizokaa benchi ameshinda 2. Mayele katupia jumla mabao 10 na ana pasi moja ya bao kibindoni msimu huo na kumfanya husike kwenye mabao 11 kati ya 23 yaliyofungwa na Yanga inayoongoza msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 32. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.